Mitazamo inatakiwa kutengenezwa ikae kwenye mitazamo ya kifalme. Hata kama unaanza biashara yako ni ndogo, ipeleke hiyo biashara kwa mitazamo ya kifalme, ya kwamba Mungu wangu ni tajiri, Mungu wangu ameumba mbingu na dunia, dhahabu na fedha vyote ni vya kwake. Kwa hiyo biashara yangu ataniwezesha, itafika kwa ya kifalme. Mojawapo ya tabia ya mtu ambaye hajabadilishwa mtazamo wake ni neno kwenye kinywa chake, siwezi. Mungu wetu ni the most creative God. Ni Mungu ambaye ana ubunifu mkubwa. Usiseme siwezi, kapige magoti. Kaa na Mnazareti kwenye maombi, muulize Mungu, hichi kitu kinaendaje? Hiki kitu nafanyeje? Usiseme siwezi kukaa kwenye haya mahusiano tena. Hujatafuta hekima ya kimungu. Nenda kwenye magoti, tafuta hekima ya kimungu. Neno siwezi halitakiwi likae kwenye vinywa vyetu, watu wa Mungu. Tunatakiwa tuseme yote yanawezekana kwake yeye atutiaye nguvu.